Na mtazamaji, karibu michezoni. Wanariadha kutoka humu nchini wakiongozwa na bingwa wa Boston katika mbio za masafa marefu Christopher Cheboiboch wamemkumbuka marehemu Malkia Elizabeth wa Pili ambaye aliweka uwanja wa Kamariny katika ramani ya dunia baada ya kuzuru uwanja huo mnamo mwaka 1952.
Kwa niaba ya athletes wote kutoka Kenya, nataka nitupe rambirambi zetu kwa Queen the Second ambaye tulisikia jana alilala. Sisi kama Kenya, sisi kama wanariadha sikitika sana kwa kusikia hayo. Najua miaka 1952 Queen Elizabeth alikuja Kenya na alikuja huku mpaka Kamariny. Alikuja kufungua sehemu mbalimbali na aliwacha legacy yake kama queen, na alisema angependa aone mahali kama hapo iendelee vizuri, but mpaka leo naona kwamba Kamariny sio mzuri, na ningeomba our president William Samoei Ruto kwamba wakati atakuwa kiketi pale akumbuke Kamariny wakati Queen Elizabeth alikuja, tuichenge Kamariny ikue tofauti, ilete manufaa kubwa sana, ndio watu wa England wakikuja wanakuja kuangalia mahali the Queen alikuwa for 70 years.
Na mashindano ya riadha ya Diamond League jijini Zurich yalitamatika leo huku Wakenya wakitamba katika riadha hizo.